The beauty of the world lies in the diversity of its people. Uzuri wa ulimwengu unapatikana kwenye utofauti wa watu, cultures, vile wanavyoishi, namna wanavyovaa and everything. So this is Fashion Clock, sehemu ambayo tunakupa fursa ya kupata diversity ya vitu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, hasa hasa katika industry ya mavazi, industry ya urembo, lakini industry nzima ya fashion. Mimi naitwa Annieindependent. Ukienda social media unanipata hivyo, Instagram pamoja na TikTok, lakini pia unaweza ukatufollow kama TVE Tanzania Instagram kwa ajili ya kutuuliza chochote ama ushauri kuhusiana na kipindi cha Fashion Clock. So thank you so much kwa wewe ambao unaweka muda wako on every Tuesday saa 2:30 usiku na kuangalia kipindi cha Fashion Clock, lakini naomba niendelee kukukumbusha ya kwamba wewe ni mtu muhimu kwetu, na kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwetu sisi Fashion Clock, tunaomba tukwambie sehemu nzuri ya wewe kuweza kupata unique furnitures za chumbani kwako ni Floor Designs. Hapa namaanisha ukihitaji kitanda, ukihitaji bedside, ukihitaji kabati, ukihitaji chochote ambacho unahitaji kukiweka chumbani kwako, dressing table, the dresses, everything ambacho unakihitaji. Nenda Instagram, andika floor_designs tz, lakini screen inakuandikia namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana naye, atakupatia furnitures ambazo zitafanya chumba chako kiwe very unique. Mtu yoyote akiingia akuulize, jamani, Annie, this bedroom of yours ni tamu kweli kweli. Lakini ukiangalia vazi langu limependeza, ni suti fulani classic, chic and a very elegant one. Nenda Instagram, andika Shaima_empire, huyu atakupatia nguo ambazo ni zina muonekano very smart, lakini screen pia inakuandikia namba za simu ambazo unaweza kuwasiliana naye akahakikisha kwamba wewe unapata vitu ambavyo ni vizuri kabisa. And anapatikana pale Dar Free Market, unaweza ukaenda muda wowote kwa ajili ya kujipatia outfit yako. This today's episode, it's a very special episode. So stick around ili ujue kwa nini episode ya leo ni very special.
With Annie.
Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ina makabila zaidi ya 100, namaanisha tuna tamaduni zaidi ya 100 kwa hapa Tanzania, lakini nadhani kwa mtu yoyote ambaye yuko nje ya Tanzania, ukizungumzia Wamasai ama culture ya Kimasai, direct wanailink na nchi ya Tanzania. Sasa leo nataka kuzungumzia Maasai Festival, tamasha ambalo linafanyika hapa nchini Tanzania na linafanyika mjini Arusha. Inawezekana umewahi kulisikia lakini ufahamu ni kitu gani. So leo niko na Mr. Wonderland, Mr. Saini.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Mzima?
Mimi nimezoea kukuita Mr. Wonderland.
Yeah.
Uko salama kabisa?
Niko salama na Wonderland wanaendelea vizuri. Wamemisi kukuona.
Jamani, ndio wamekutuma sasa uje unichukue.
Eh.
Wonderland nakuja huko mjini Arusha.
Yeah.
Maasai Festival.
Yeah.
And why Maasai Festival?
Maasai Festival ni festival ya kiutamaduni. Ni festival ambayo tuna connect utamaduni na utalii. Watu wengi wamekuwa wakipenda kufanya utalii, lakini Watanzania wengi, yani naongelea Watanzania wengi wanapenda kufanya utalii, lakini hawapendi kufanya utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo pia inawafanya hata wageni wanaokuja wanashindwa kuujua utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo Maasai Festival ni festival ya kiutamaduni ambayo itafanyika Arusha mwezi wa 8 mwaka huu, na itakuwa ni mara yake ya pili kwa sababu mwaka jana tulifanya launching Arusha mwezi wa 10, siku ya utalii duniani tarehe 7 mwezi wa 10. So festival hii ni ya Watanzania na ni festival ambayo inaenda kuhamasisha wageni kuja kwa wingi nchini.
Hii ni mara ya pili unafanya.
Naam.
Naamini kitu kinapoendelea kufanyika huwa kinazidi kuwa bora.
Yeah.
Ubora wa Maasai Festival mwaka huu uko wapi?
Ubora wa Maasai Festival mwaka huu ni tutakuwa tuna program zaidi ya moja. Tutakuwa tuna program tatu. Mwaka jana ilikuwa ni uzinduzi na kuona Road to Maasai Festival imekaaje. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda sasa kufanya ile festival yenyewe ambayo itakuwa ina activity tatu. Activity ya kwanza itakuwa ni Investors Forum ambayo itahusisha wafanyabiashara na Watanzania wa ndani na wafanyabiashara wa nje ambao ni wawekezaji, na pia kuona fursa ambazo zipo nchini kwetu ambazo zitaonyeshwa na TIC, Tanzania Investment Center, zile opportunities za kuwekeza kwenye hiyo kwenye hiyo Investors Forum. Lakini tutakuwa tuna segment ya pili, nadhani utaipenda, ni Ni segment ambayo inahusika na mambo ya fashion. Yeah, Wamasai kidogo wana, najua mwaka huu tu Wamasai wamebahatika kuwa na vazi kubwa ambalo linaheshimika duniani. Louis Vuitton amezindua vazi bora la mwaka huu, ni vazi la Masai. Yeah, kwa hiyo limepanda thamani kubwa sana na limekuwa ni vazi ambalo linahitajika kwenye soko, na ndio maana Maasai Festival ni fursa kwa wafanyabiashara, especially watu wa fashion. Watu tukasema kwamba tuwaandalie fashion night ya kuweza kualika madesigner mbalimbali kuonesha fursa za fashion yao na wao pia kuweza kutake off kwenye soko la dunia kama wengine walivyo.
And part ya tatu,
Part ya tatu ni exhibition and entertainment, ambayo hiyo itahusisha sasa watu vendors wataweka mabanda yao. Tuna sponsors mbalimbali ambao tuko nao, watataka nao kuonesha product zao, lakini pia kuna Wamasai tume deep kwa wale wafanyabiashara ambao source, yani wewe unaweza kuta shanga zinauzwa barabarani lakini hujui ni nani ametengeneza, lakini unamuona muuzaji. Tunataka kuwaleta wale ambao waje waoneshe arts zao pale kwenye festival, lakini pia itakuwa ni family day, siku ya family day, kwamba maana itakuwa ni siku ya Jumamosi. Watoto wetu kidogo ambao tunawazaa kwa kipindi hiki, wengi wanakuwa wanasahau culture, especially hata ngoma. Kwa hiyo Maasai Festival tu makabila mbalimbali nchini kuja kuonesha utamaduni wao. Maasai Festival sio tu kwa Wamasai, tumemtumia Masai kama entry point kwa ajili ya kufungua mlango wa event za kiutamaduni za kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo hakuna ukabila, ila ni fursa, tutumie fursa ya Masai kwa ajili ya kutangaza nchi yetu, ili pale utakapokuwa unamuongelea Masai unaongelea Tanzania, unapoongelea Tanzania unamuongelea Masai, lakini ndani kuna makabila zaidi ya 100 kwenye Maasai Festival.
Wizara ya Sanaa imechapisha tamasha la Maasai Festival kwenye website yao. Umeipost pia kupitia Instagram page yako.
Yeah.
Thamani ya kile kiki.
Kwa kweli siku ya kwanza naona tukio lile, alinitumia mtu akaniambia hongera, nilikuwa mwenyewe bado sijaona. Kwa kweli nilifurahi kwa maana kwamba niliona kwamba ni kitu kikubwa ambayo serikali na wizara imeiona. Kwa ilini motivate sana mimi kuona kwamba ninastahili kuifanya Maasai Festival kwa ukubwa, na ndio maana platform ile ilinifanya mpaka nikapata mialiko mikubwa nje ya nchi. Nikapata mwaliko wa kwenda Dubai kwenye Arab Travel Market, kwenda kukutana na waandaaji wa Arab Travel Market almaarufu kama ATM. Kwa hiyo nilipokelewa vizuri na niliweza kuitangaza Maasai Festival zaidi ya makampuni 400, na kulikuwa kuna buyers ambao watu walitembelea walikuwa kama 4,000. Kwa hiyo tulipata bahati pia ya kuongea, na ndio maana Maasai Festival tunaleta wageni zaidi ya 2,500 kutoka engo mbalimbali. Hiyo yote ni kutokana na comment nzuri iliyotoka serikalini. Kwa hiyo ile ilinifanya kweli kuonekana kwamba naweza nikafanya kitu, kwa sababu wizara ikikuheshimisha ni serikali. Kwa hiyo nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuipokea Maasai Festival kwa ukubwa.
Wizara pia imeweka wazi kwamba itashiriki na nyinyi Maasai Festival ya mwaka huu 2023. Ushiriki wao pia kwenye tamasha la Maasai Festival unaipa thamani gani tamasha?
Ushiriki, unajua unapoongelea utamaduni unaongelea nchi. Kwa hiyo sio wizara peke yake, itakuwa ni nchi kwa ujumla. Na unapoongelea nchi unaongelea ni nchi ambayo inaongozwa na Chifu Hangaya ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama tuna rais ambaye ametambua utamaduni, kwa ni tamasha la nchi nzima. Kwa hiyo Maasai Festival ni festival ambayo itakuwa inatambulika na nchi nzima, na tunategemea hizo program zote tatu zitaleta matunda makubwa kwenye msimu wa August, kwa sababu ni msimu wa nane nane na Arusha ni sehemu nzuri ambao watu wanapenda kusherehekea mwezi wa 8. Kwa hiyo ushiriki kwamba serikali imetupa nguvu ya kupokea wageni watakaokuwa wanakuja, Na pia wizara ikiongozwa na mama yetu Pindi Chana. Lakini pia tunapoongelea swala la utalii wa kiutamaduni unaongelea pia na tourism. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii pia na yenyewe imeingia kwenye Maasai Festival, kwamba tunaangalia ni namna gani hizi wizara mbili zitaenda kushirikiana. Hata kwenye launching tulikuwa na wizara zote mbili waliweza kukutana, mama yangu Pindi Chana pamoja na Gekuli ambaye naibu waziri, alikuwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Walishirikiana, walikuja kwa pamoja kwenye uzinduzi wa Maasai Festival, na moja kati ya vitu ambavyo waliahidi ni kwamba hizi wizara zote mbili zitaenda kuungana na kusupport hii Maasai Festival.
Umeingia partnership pia na South Africa Zulu. Niliona uko na a prince kwa ajili ya kusign makubaliano yenu. Partnership ile inamaanisha kwamba kuna kitu gani tutarajie kitatokea kati ya Maasai Festival na hawa Zulu from South Africa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kuzidi kuongeza wigo wa familia ya Masai. Masai amepata rafiki ambaye ni tangu rafiki wa siku nyingi ambaye ni Zulu. Tumeingia contract na Zulu Nation kwa ajili ya Zulu Nation ni familia ya King Royal Family. Wamevutiwa kutangaza na kushirikiana na Maasai Festival kutangaza haya makabila mawili, kwa sababu ni makabila ambayo mpaka leo ukiongea Mzulu yuko bado makini kwenye utamaduni, ukija kwetu ukimwongelea Masai bado yuko vizuri. Kwa hiyo tuko partner katika kupromote festival ya mwezi wa 8, lakini pia uzuri pia Maasai Festival tukishamaliza mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa tuna tukio pia South Africa ambao limeandaliwa pia na Zulu. Kwa tukitoka hapo kwenye festival ya Arusha tutaelekea South Africa kwa ajili ya hayo maandalizi ya event. Lakini pia the good news ni kwamba msimu wa mwezi wa 8 viongozi wengi wakubwa South Africa watakuwepo kwenye Maasai Festival, akiwemo Prince mwenyewe, akiwemo mawaziri wa utalii, akiwemo balozi wa Tanzania na balozi ambaye yupo kule na mabalozi mbalimbali, mabalozi wote wa Afrika watakuwepo kwenye Maasai Festival Investors Forum na watashiriki kwenye kufungua maonyesho ya Maasai Festival. Kwa hiyo mabalozi wote wa Afrika wameamua kushikana na kuipa nguvu Maasai Festival.
Kuta za Maasai Festival naona zimevunjwa sana nje ya Tanzania. Kiasi kwamba niliona pia una partnership na watu from Nigeria, Festac Africa Festival. Ile partnership ilikuwa katika upande gani?
Festac imefanyika Arusha, na wakati wanakuja kwenye approach waandaji wa Festac walisema hatuwezi kufanya event ya kiutamaduni Arusha because tuna believe Arusha ni land of Masai. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye land of Masai bila kushirikisha wewe mtu wa Maasai Festival. Kwa hiyo wakaomba tushirikiane pamoja. Kwa kweli niliopo ushirikiano mzuri, nilishiriki kwa kuwaonesha vitu mbalimbali ambao walikuwa wamevihitaji, walipata kukutana. Mgeni rasmi alikuwa Lumumba, alifurahi sana, na mwanaharakati yule aliahidi kushiriki Maasai Festival kwa ukubwa, na tayari yuko invited kwenye Investors Forum kwa ajili ya kuongelea culture. Tumeona kwamba jamii inatetereka especially kwetu kwenye swala la utamaduni, vijana wengi wanapotea. Kwa tunahitaji wanaharakati wa kuongelea haya mambo. Kwa Lumumba ni moja kati ya mwanaharakati ambaye amevutiwa kuja kuongea swala na kupigania utamaduni wa Mwafrika, kuacha kuiga mambo ya utamaduni wa nje. Kwa hiyo wako wanaharakati wengi ambao watashiriki, lakini pia fursa hii ambayo imejitokeza pia watu watakuja kutoka West Africa. Festac kwa kweli wametuconnect na watu wengi ambao watakuja kwenye festival. Yeah.
It looks like una invitation za watu wa mataifa zaidi ya matano ambao umetaja hapa. Hawa wanao invitiwa nimesikia wa nje hapa Bongo. Sijasikia ukinitajia wale invitees ukiachana na wizara na serikali, lakini najua kwa hapa Tanzania tuna designers wakubwa, tuna celebrities wakubwa. So far kuna watu ambao tunawafahamu labda tayari umeshazungumza nao kwa ajili ya kuwapatia mwaliko kwenye hii festival.
Siku zote ukitaka kufanya kitu lazima uanzie nyumbani. Kwa hiyo mpaka unaona nimepasua kuta, ndani nishapaweza kote. Kwa hiyo 90% Ya watu ambao wanafanya vitu mbalimbali, nikiongelea wafanyabiashara, makampuni, watu maarufu, madesigner na ya wananchi wote kwa ujumla. Tayari ndo kama hivi sasa hivi tunawaletea hapa, tuko kwenye stage ya kuwafikishia habari wananchi kwa ajili ya wao kushiriki. Kwa hiyo stage kubwa imefikiwa. Unajua ikibakia miezi miwili, wallahi unamshukuru Mwenyezi Mungu kutoka, unajua Maasai Festival umri wake ni umri wa mtoto. Tangu nimeanza ku create Maasai Festival mpaka leo yapata mwaka wa 6 wa 7 tangu nime create Maasai. Kwa kipindi chote nimekuwa nikistruggle kuiweka sawa, na namshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye Chifu Hangaya na viongozi mbalimbali wa nchi na wafanyabiashara wameguswa, wameona kwamba it's a very good time for us to support Maasai Festival.
Well, sisi pia kama Fashion Clock we are so proud to support Maasai Festival.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sio mara ya kwanza tumefanya kazi, hii ni mara ya pili na tumefanya kazi.
Yeah. Totally. Yeah.
You're doing a great job, honestly.
Thank you so much. Thank you so much.
And Maasai Festival is a very huge idea ambayo wameamua kuja nayo kwa ajili ya kutangaza fashion.
Thank you.
Ila ile fashion night ile pale, itakuwa kuna yale mashikano kidogo ya watu red carpet wamevaa magauni gani, kwa sababu unajua Nigeria wanatupiga sana kwenye red carpet zao.
Thank you so much. Yeah.
In events, celebrities wanaenda extra.
Yes.
Mna theme na namna gani ambayo invitees wote tukija pale Team Fashion Clock tunataka tuone watu wamebuni mavazi ya Kimasai katika njia tofauti tofauti.
Yeah. Exactly. BASATA ni taasisi kubwa ambayo tumeona inasimamia swala zima la kutafuta vazi la taifa, na wao ni miongoni mwa waandaaji wa hiki kitu.
Okay.
Kwa hiyo tulichokifanya, tumefanya maandalizi makubwa sana ya fashion na uzuri Fashion Clock nyie ndo mtakaokuwa pia
Eleweni
ya mtaikava, yani tutataka muweze kuihakikisha kwamba kweli Fashion Clock inapata nafasi yake, na pia Fashion Clock pia iweze kuonesha Fashion Clock yenyewe, kwa sababu unapoongelea Masai unaweza ukadesign vitu mbalimbali, ukadesign shati, ukadesign nini, kwa mtu yoyote kwa style yote anayotaka kuvaa anaweza akavaa. Kwa hiyo mialiko tulioifanya ni mialiko ya madesigner wakubwa kutoka nje na madesigner wakubwa kutoka ndani. Lengo ni kuwakutanisha sehemu moja, lakini pia fashion hii itakuwa ina utofauti kidogo. Kone runway pale kutakuwa, wakati fashion inaendelea, kuna burudani itakuwa inaendelea. Kwa kuna wasanii wakubwa ambao watakaweza kushiriki pale kwenye hiyo fashion, lakini pia kuna makampuni makubwa.
Paris, yeah.
Yes, yes. Lakini pia tutakuwa tuna makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza. Unajua unapoongelea fashion unaongelea pia hadi magari mbalimbali, utalii yataweza kuonekana, yataweza kuwepo. Onyesha Watanzania kwamba Tanzania yetu tumebarikiwa, tuna vitu vizuri, tuna kila kitu. Kwa tuna uwezo mavazi yetu yakazidi kuonekana na yakazidi kuvutia wenyewe tukiamua kiutamaduni. Lazima iwe local, unaweza ukaifanya ikawa modern. The way ulivyovaa pia, umevaa hiyo style uliovaa ni ya wapi?
Hai.
What?
Na uhakika.
Okay. In English. Yeah, English way there I see. So tunataka pia kuileta hiyo watu kidogo, tutakapokuwa tunaenda sehemu tuwe proud na mavazi yetu. Kwa mfano unapomwona Nigeria akija
FC Tips.
Halo, mambo vipi? Naitwa Jim, najihusisha na uagizaji na utumaji wa mizigo kutoka China. Nitaenda kueleza vitu vichache ambavyo vitakupa urahisi wewe ambaye unahitaji kuagiza vitu online kutoka nje. Cha kwanza inabidi ujue unaagiza kitu kutokea wapi, na kwa uzoefu wangu watu wengi ambao wanatumia mitandao wanapenda kutumia Alibaba kwa sababu ni application ambayo ina bidhaa karibia zote, mahitaji yote ambayo unaweza ukayapata kwa bei tofauti kuanzia juu mpaka chini, kutokana na mfuko wako na wewe jinsi unavyohitaji. Pili, inabidi ujue jinsi gani unaweza ukafanya malipo salama. Kwa hiyo kuna namna inabidi upate uelewa jinsi ya kufanya malipo. Lazima ujue mzigo wako utatokaje kutoka kwa huyo muuzaji kukufikia wewe. Cha tano, ukaguzi. Kabla mzigo wa kutumwa, ili ukipokea uwe umeridhika, inabidi upate ufunguzi wa jinsi ya kukagua mzigo wako kabla ya kutuma. Kwa hivyo vitu vitano vyote ukishapata uelewa wake, na hata sasa hivi unaweza ukaanza kufanya manunuzi online. Lakini pia kuna ma source agent ambao watakufanyia urahisi wa kila kitu nilichokuelezea hapo juu. Asante sana.
FC Codes.
Yani mapenzi ni shata shata, na sisi Fashion Clock tuko na kodi zetu. Well, FC Code ya leo imeangukia kwenye mziki wa Bongo Flava and tuko na video ya Falling kutoka kwa Nandy. Hii video ina takriban kama siku 17 tangu iwekwa kwenye platforms za digital. Na hii video bwana inamuonyesha Nandy akiwa mwanamke ambaye amechizika, lakini amefall in love na mwanaume ambaye pia ni chizi. Sasa kazi yetu ni kuangalia sekta ya fashion namna ambavyo imezingatiwa. Number one, pongezi kwa timu nzima ambayo imefanya production ya hii video kwa sababu imeleta uhalisia wa 95%. Hizo tano mtazitafuta kwa nini hazijatimia katika yale makosa madogo madogo. Lakini katika upande wa fashion, namba moja, Nandy, umeamua kwenda na muonekano wa natural face, which is very unique kwa sababu Tanzania tuna changamoto ya wanawake kutokuwa comfortable na kuonekana in a natural skin tone, especially linapokuja swala la kuwepo mbele ya screen ama mbele ya kamera. Tukiangalia kwenye filamu, tukiangalia kwenye tamthilia, tukiangalia kwenye videos pia, wanawake wengi unakuta ni sehemu ambayo anahitaji kuwa hana makeup lakini amepakwa makeup. Maybe mtu anaamka kulala ana makeup, mtu sijui yuko bafuni anaoga ana makeup. So kwa wewe Nandy umeamua kwenda na sura ambayo haina makeup, which is very very natural na imeweza ku synchronize na theme yako ya video. Lakini natural hair zako zime complement kwa sababu umehitaji kuonekana wewe ni chizi umevurugwa. Uzuri wa natural hair, ukiivuruga kidogo tu yenyewe inakubali kukaa rafu, mambo yanaonekana kama umetibuliwa tibuliwa na yale masinzi kidogo ambayo umepakwa usoni yakauleta ule uhalisia wa kwamba wewe ni mwanamke ambaye ni chizi. Umevaa dera limechanwa vizuri, designer amefanya kazi ya kulichana vizuri, lakini nilichopenda rangi ya lile dera, mmechagua rangi ambayo ni rangi fulani nyepesi mtu kuona kwamba ni chakavu, lakini ni nyepesi kuonekana kwamba hii ni rangi ambayo it's not an expensive color, kwa sababu there's no way mtu chizi anaweza akawa amevaa nguo ambayo ni expensive material. Kuongeza utamu, mkaligeuza lile dera ndani nje ili kutuonyesha ile namna fulani ya upaukaji wa ile nguo, which is very very creative. Ila kuna one of your dancer ni kama alikuwa chizi mpya, kwa sababu amevaa nguo full nyeupe alafu hazijachafuka, jeans imechanwa tu kidogo kama jeans zetu ambazo unajuaga tunavaaga torn jeans, shati ni hajafunga vifungo vizuri, unaona bado ni chizi ambaye hajachangamka. Lakini kuna dansa mwingine ambaye amevaa gauni la chui chui, ana begi amevaa hapa mbele, naye ni chizi ambaye hajachangamka. Ila Nandy ulijitahidi ukavaa viatu ambavyo kidogo ni smart na ni visafi. Mbona vile viatu havijachafuka? Kwa sababu they are black Yeezy kind of shoes, bado ni safi. Sasa pale ndo ambapo mlisahau wewe na director wako. Lakini so far pongezi sana kwa hii video kwa sababu imebeba uhalisia wa kile ambacho unakiimba, lakini kile ambacho ulikuwa unahitaji kudeliver katika hii video nadhani umekideliver kwa 100%, and it's an opportunity kwa all the directors kujifunza, lakini all the other artists wajifunze kupitia hii. Another thing ambacho nitamalizia, kodi ya pili iko kwa Nandy pia, lakini kwa binti yako Yemi. Yemi TZ, Nandy ulikuwa una show recently and ukampandisha pia Yemi on stage. Alikuwa amevaa outfit ambayo ni full pink. Sasa zile ambazo alivaa huko miguuni, next time I would advise muangalie mazingira pia, kwa sababu mwisho wa siku alipanda stejini zimeshakanyagwa kwenye matope, zimechafuka kwa sababu ni ndefu, ziko hapa chini ya mguu, zimeshuka mpaka huku chini, zimefunika raba ile aliyokuwa amevaa. Hali ya hewa inaonekana kabisa mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo kulikuwa kuna matope. So wakati mwingine nguo mnazovaa as a celebrity, consider the environment ambayo unakwenda kufanya performance ya show yako. Kama unajijua unaenda kufanya show sehemu ambayo Utahitaji kukanyaga matope, vaa kiatu ambacho kitakuruhusu hiyo comfortability. Like opt kutokuvaa kiatu ambacho ni cheupe, rangi ambayo itachafuka kwa haraka. Kama unaenda sehemu ambayo haiko comfortable wewe kuvaa kiatu kirefu, usivae kiatu kirefu. It's okay. Mbona kuna celebrities wana perform on stage wakiwa wamevaa flat shoes, wamevaa raba. We have seen that a lot. Nandy tumekuona hivyo, tumemuona pia Sarafina akiwa ana perform hivyo. It's not a new thing. So usilazimishe jambo. Lakini niendelee kukukumbusha kwamba chumba chako it's a sacred place. Inahitaji kuwa na muonekano mzuri, kinahitaji kuwa na kitanda ambacho ni kizuri, kinahitaji kuwa na bedsides ambazo ni nzuri. And that's why nakushauri nenda Instagram, andika flow_designs_tz. Huyu atakupatia furnitures ambazo chumba chako kitakuwa very unique. Na maanisha kitanda kitakuwa ni kitanda ambacho kimetengenezwa na mbao ambazo ni imara, lakini finishing ambayo ni very smart, bedside nzuri, kabati nzuri, ukihitaji dressing table utapata ambayo ni nzuri. So Instagram mtafute kama flow_designs_tz, lakini hii screen inakuonyesha namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana naye akakupatia furnitures ambazo ni nzuri kwenye chumba chako. You are a lady, you are a woman, unahitaji kuvaa nguo ambazo zitaendana na occasion, zitaendana na mwili wako, zitaendana na ile sehemu ambayo wewe unahitajika kwenda kwa wakati huo. Nenda Instagram, andika Shaima_empire, lakini screen inakuonyesha namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana naye akahakikisha kwamba muonekano wako wa nguo uzuri, anakushauri ni kitu gani ambacho kinahitajika kulingana na mwili wako, kulingana na pale ambapo unaenda. Lakini ukienda pale Dar Free Market utakutana na duka lake na utaweza kupata outfit classic and smart kama hizi ambazo unaniona mimi nimevaa hapa kwenye kipindi cha Fashion Clock for today. Let me say ciao and I will see you next time. Lakini asante sana kwa timu yangu ambayo inahakikisha wewe unakiona kipindi cha Fashion Clock hewani, na ni anafahamika kama Sani, yeye ndo director and everything kwenye hichi kipindi. Shout out kwake. Let me see you next time.